Za asubuhi mabibi na mabwana, asanteni sana kwa kufika. Kiukweli ni furaha kubwa sana kwa familia ya Azania Group na familia ya The African Princess Management kwa ujumla kwa kufungua mwaka na baraka hii. Kama alivyosema Boss Joel kwamba mimi ni mwanafamilia wa Azania takriban miaka 3 sasa. Unajua watu wengi sana wameona tukiwa tunaipambania sabuni yetu ya King Limau na Marhaba, na tangia mwaka jana tukapokea tuzo yetu kubwa kabisa, na yote ni kutokana na ubora wa bidhaa ambazo Azania Group wanazitengeneza. Niseme tu na furaha kubwa sana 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 kuendelea kufanya kazi na Azania Group, especially kwenye coconut cream. Hakuna pishi tamu ambalo linakosa nazi. Najua kila mtu, kila mwanamke au mwanaume ambaye anajua kupika akiingia jikoni, hakuna pishi tamu ambalo linakosa nazi kwa kweli. Nimeitumia coconut cream, ulikosea kidogo, miezi miwili mmeni. Miezi miwili nimepika maanjumati mengi sana, mambo yalikuwa ni marish. Kiukweli sitaki kuiongelea sana, lakini ni tui ambalo ni zito, ni tui tui kweli. Yaani ninaposema kuhusu tui namaanisha tui tui kweli. Alafu sio tui tui tu, tui lenye virutubisho. Unapoongelea, unapoweka ili tui kwenye chakula chako, kuna virutubisho vingi sana ambavyo utavipata. Kaa karibu na page yangu nitakueleza zaidi, lakini kikubwa zaidi pia tutakuwa tuna sessions za mapishi na nini kuonyesha jinsi tunavyoitumia na vitu kama hivyo. Lakini nifurahi sana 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 kuwa mwanafamilia 2022 Azania Group kwenye coconut cream. Ni nzuri, ina ubora, tui zito. Yaani niseme katika nazi zote ambazo zinajulikana, sivutii kwangu, hii ni kiboko. Kwa sababu mimi ni mwanamke napika, nishatumia vitu vingi, nazi nyingi za kawaida za aina hii nishatumia. Lakini hii ni kama vile mtu ametoka kukuna nazi hapo ambapo iko original nazi, alafu haijachujwa, haijafanya kitu chochote, ndio uzito wa tui ile. Kwa hiyo usipitwe wewe mwanamke, usipitwe kabisa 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 na hii product. Usipitwe. Nishukuru sana bosi, sana sana sana. Tuko pamoja, mwaka ndo kwanza umeanza na mwaka wenye baraka. Najua Azania mna bidhaa nyingi na mtaendelea kuleta zaidi na zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu awape maendeleo mazuri ili tuweze kufaidika tukiwa kama wafanyakazi wenu, na nyinyi pia muendelee kuwahudumia wananchi. Asanteni sana.
Okay. Karibu.
Simu zetu au watembelee kwenye depo zetu ambazo ziko nchi nzima au kwa wateja wetu wakubwa, na waweze sasa kuchangamkia hii bidhaa kwa ujumla na rejareja, waweze kwenda kuuza. Asanteni sana. Nishukuru tena Watanzania, hususan wateja wetu kwa support mnaotupa kwa miaka yote. Niwaahidi kwa niaba ya management ya Azania kwamba hatutawaangusha hasa kwenye ubora. Huwa kila siku nawaambia Azania Group kwenye bidhaa yetu hatushindani, lakini tunawapa watu kilicho bora. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja, nashukuru kwa kusikiliza. Naomba mkaripoti hii kwa ajili ya Watanzania kufahamu. Asante sana. Kudili na nchi nzima, bei sio rahisi kujua kwa Dar es Salaam naweza kutajia, lakini kwa sababu hii ni national media, mtu aliyoko Tandahimba atafikiri bei ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo tutatoa bei kwa kila mkoa muda sio mrefu.
Tui.
Kuhusu package kwa sasa hivi tunayo hiyo, lakini tutakuja na package zaidi ya hiyo. Kutakuwa na package ndogo ya katikati. Kwa hiyo package tutakuwa nayo zaidi ya hiyo muda sio mrefu, lakini kwa sasa hivi tumeanza na hiyo kwa sababu ya kabla hatujaanza tulifanya research na watu wengi walipendekeza package hii. Tofauti ya bidhaa yetu na bidhaa ya watu wengine, hii shelf life, uhifadhi wake unakaa muda mrefu sana kuliko hizi zingine. Baadhi ya hizi ambazo mnazifahamu, ukishakata kidogo ukitumia kesho unaweza ukapata matatizo kwenye chakula chako, lakini hii ni tofauti. Kwa hiyo Hiyo hasa tumeweka research yetu na utaalamu umewekwa kwenye hiyo. Kwa hiyo packages mbalimbali zitakuja muda si mrefu.
Asante.
Enoch, nakushukuru kwanza, ujue ndio tumezindua, kwa hiyo market share hatuwezi kuizungumzia, labda uniulize hilo swali baada ya miezi mitatu ijayo. Lakini uzalishaji ni mkubwa na tuna uwezo wa kuzalisha na kulisha nchi nzima. Kwa hiyo hiyo usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Wewe mtoto wa kike tunajua ni mpishi. Na toka zimefika tunajua utakuwa ulipata nafasi ya kuzijaribu au kutumia.
Yeah.
Vipi ulivyompikia Nenga msosi, anauonaje wenye nazi ya Azania?
Mimi naona tu imeimarisha ndoa yangu zaidi, ndoa. Ndio maana nasema kwa mwanamke yoyote jamani, hii nazi ninavyokuambia ni nazi ya ukweli kama alivyosema bosi. Umeona? Chakula chochote ambacho kinatumia nazi, ukiitumia hii nazi, kwanza harufu yake tu ni nzuri sana. Tui zito. Sijui nikuelezeje. Waende tu wakatafutie mashavu wapendwa wao.
Hapo hapo kwenye kuongezea, umesema inaimarisha penzi lako. It means kwamba kuna vyakula vitatu unaweza kututajia ambavyo ni favorite kwa Nenga ambavyo vinatumia nazi ya Azania. Yaani vyakula vyake vitatu, labda samaki, wali ama na nini.
Cha kwanza wali maragi nazi anapenda. Cha pili, sitaki sana kutoa siri za ndani. Sije tukapika wali marage nazi bure.
Kakuibia.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza tu nikupe wali marage nazi.
Sawa, swali lingine.
Jiwekea dhamira hiyo na so far umefikia asilimia ngapi?
Unajua huwezi kuzizuia baraka za Mwenyezi Mungu jinsi zinavyokuja. Hata hii unajua mnaanza mna negotiate biashara maybe miezi 6 nyuma, lakini kuna sometimes biashara haifungi au biashara inafunga. Hatuwezi kujilimit kwa sababu tangia mwaka jana nilikuwa na own makampuni zaidi ya 5 na vitu vyangu vikawa vinaenda. Timu yangu iko very strong na hata mimi mwenyewe napenda tu. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo ina vigezo ambayo naona kabisa kwamba hii inaweza kufanya nao kazi, nitafanya kazi hata ziwe 20. Nitadanganya kiukweli nikisema kama nitafungua mgahawa. Lakini tunaangalia jinsi gani ambavyo sio wote ambao wanaweza kula chakula changu, kwa sababu ingekuwa labda ni mgahawa, hata ukifungua mgahawa hawezi kula wote na mashabiki hadi nchi za nje. Lakini ninaweza kusema labda katika session ambazo nitakuwa nazifanya kwa ajili ya mapishi, nitakuwa nateua mafans wawili watatu watakao kuwa wanabahatika kuja kula na mimi. Yeah.
Kwa kuongezea tu kuna activation ambazo atakuwa anazifanya. Mtaitwa waandishi wa habari pia.